Kwa jina naitwa Bimu Lamarai, ni mkazi wa Chamakweza. Tuna shida yetu kubwa sana ni mifugo, na ndio kipato chetu tunachotegemea katika maisha yetu, kuwasomesha watoto. Lakini kwa janga la mwaka huu limetuathiri vibaya sana. Tumeanzia ukame mwezi wa 9, ng'ombe wanapata shida ya nyasi, maji. Tuna rambo moja la pale ng'ambo. Kwa kutwa ng'ombe pale zilikuwa zinakunywa zaidi ya ng'ombe 6,000 kwa kutwa. Na tulikuwa tunatumia jenereta, hatukuruhusiwa kwa ng'ombe kuingia kwenye maji, tulikuwa tunapampa maji kwa mashine ili ng'ombe zipate kunywa. Lakini hapo hapo ng'ombe zinapoendelea kunywa maji zinakosa majani sasa. Sasa kuna ng'ombe wengine wanapokunywa maji pale, ng'ombe anakunywa maji na anakufa pale pale. Sasa tukaanza kujiuliza kwa nini ng'ombe zinakunywa maji? Tukaanza sasa, kila mfugaji anakuja na nyasi pale lamboni. Ng'ombe yako anapokunywa maji, nyasi anawapa pale pale. Lakini cha ajabu ng'ombe bado anaendelea kufa. Hatukujua kwamba kuna giria. Tulipokuwa tunafanya jitihada za kuwaita madaktari, walipokuja kutushauri kwamba ng'ombe tayari wameshaambukizwa maradhi yale mapafu. Mapafu, kupe. Kuna kupe wengi sana ambayo unapiga dawa leo, baada ya siku 2 tena wale kupe wameshafika. Sasa ng'ombe wengi sana wakaanza kufa. Kwanza wameanza kufa watoto wao. Walipokufa watoto wao wakaanza tena kufa ng'ombe wenye mimba wale wote. Sababu ng'ombe akiwa na mimba akilala kuamka tena si rahisi. Kwa hiyo utamwamsha analala pale. Kesho yake unakuta ameshakufa. Tumeenda tulikuwa tunachinja, tunachuna